Lakini sisi tumeamua kwenda na kiongozi wetu Tundu Antipas Lissu kwa sababu ameweka wazi bayana nini anataka kwenda kufanya. Na moja ya vitu ambavyo ameviweka wazi na kitu ambacho sisi lazima tumuunge mkono ni kuahidi pesa zote za ruzuku, zikiwa kidogo zikiwa nyingi, kwa asilimia zaidi ya 80 zitaelekezwa majimboni. Kwa hiyo sisi hatumung'unyi maneno huku kusini, hasa mkoa wetu wa Ruvuma hatumung'unyi maneno kwa sababu kuwa waongo hatutaki. Sisi tupo wazi ni kwamba tutamuunga mkono Mheshimiwa Lissu kwa dhati ya moyo wetu, tukibainisha kwamba huko mbele tunaweza kwenda kufanya kazi ili kuisaidia jamii isiyo na uwezo wa kuongea. Msingi wa kikao hiki ilikuwa ni kutoa msimamo, ni kwa nini tunaenda kumchagua Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kwa nini tunaona mwenyekiti ana nafasi nyingine ya kupumzika, na bado hata kama atakosa kula, yeye kwa mujibu wa katiba yetu bado ataendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu.
Mimi niwaombe tu viongozi wangu ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu, baraza kuu, basi wakayafanye yale na wakaishi yale ambayo tumekuwa tukiyahubiri mara kwa mara ndani ya chama. Kwa hiyo pia sisi kama wananchi, kama wanachama, ni matumaini yetu watarudi na jina la Tundu Antipas Lissu kama mwenyekiti taifa. Na mimi niwaambie tu viongozi wangu wa mkoa huu, kama hawatarudi na jina la Tundu Antipas Lissu, sisi huko wananchi pamoja na wanachama wengine tunaagiza kabisa basi wasirudi, wabaki huko kwa kiongozi wao ambao watakuwa wamemchagua, kwa sababu huko hawataweza kupata ushirikiano kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia watakosa ushirikiano kwa wananchi ambao wanakiamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwa sasa tunapenda kuimba wimbo wa Tundu Lissu tupeleke mchaka mchaka kwa sababu ya siasa tulionayo kwa sasa. Mwamba tuvushe kwa sasa hivi haina nafasi.
Lakini kwa safari hii niwaambie wanawake wa Chadema, muda umefika sasa wa kuonyesha mabadiliko ndani ya chama. Tunaposema demokrasia, lazima tuanze ndani ya chama, tunamaanisha ni demokrasia ndani ya chama, na kila mtu ana haki ya kugombea hiyo nafasi. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe kupitia mkutano mkuu tarehe 21 kwamba mwenyekiti, umetulea, umetukuza, lakini sasa imetosha, tuanze sasa kuonyesha demokrasia yetu.